Katika Injili takatifu kama alivyoandika Marko Mtakatifu sura ile ya 16 aya ya kwanza hata ile ya 3. Maandiko matakatifu yanasema kwenye Biblia yako na kwenye Biblia yangu: hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingilishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingilishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona wamama hawa watatu ambao Marko anawataja moja kwa moja. Wamama hawa Mariamu Magdalena, Mariamu mama yake Yakobo na Salome mama yao wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana. Wamama hawa wanatajwa wanakwenda kaburini asubuhi na mapema, na lengo la kwenda kwao ilikuwa ni kumpaka Bwana mafuta. Katika desturi hiyo iliyokuwepo wakati huo, twakifa basi siku ya asubuhi, siku moja kabla baada ya kuzikwa kwake, watu wanakwenda kama ambavyo desturi hiyo imeendelea hata kwetu sisi, kwamba mkizika asubuhi na mapema, hata jua haijachomoza halijachoka, mnakwenda kuona mahali ambako ndugu yenu amelala. Nafikiri desturi hiyo imeendelea mpaka sasa. Kwa hiyo mama hawa wakiwa wanatoka, wakiwa njiani wanaelekea kaburini, njiani wanaulizana, njiani wanadiscuss, wanajadiliana, wanasemezana wao kwa wao, wanasema ni nani atakayetupingilishia jiwe kubwa lile mlangoni pa kaburi? Wanawaza, wanafikiri, wanaona mbele yao kuna kikwazo. Sawa, mafuta tunayo, lengo letu ni zuri, lakini ni nani atakayeliondoa lile jiwe? Najaribu kuwaza na jaribu kuwaza. Inawezekana wangefikiri mapema, wangepata wazo kabla hawajatoka. Wangesema sisi wamama, sisi wanawake hatuwezi kuliondoa lile jiwe, hivyo tutafute vijana au tutafute wanaume ambao tutakwenda nao ili basi wakatusaidie kuondoa lile jiwe. Lakini inawezekana kwa sababu ya shauku au kwa sababu ya wamesahau au hawakupata hilo wazo. Wazo linakuja njiani wanapoelekea kwamba tunakwenda sawa, lakini ni nani atakaye liondoa lile jiwe mlangoni pa kaburi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jiwe linasimama kama kikwazo kwao, kwamba hawawezi kumwona Yesu, hawawezi kumpaka mafuta, hawawezi kutimiza lengo waliokusudia, kwa sababu nani atakayeliondoa jiwe? Jiwe ni kikwazo, na kikwazo ni kizuizi cha mtu au anguko la mtu la kushinda kufanya jambo au kitu, kwamba anatamani kufanya, anatamani kwenda, lakini kuna zuio, kuna kikwazo. Kwa hiyo kama mama hao ambavyo walikutana na kikwazo hicho, walifikiri kikwazo hicho, ndivyo ambavyo katika maisha yetu tunapofikiria kufanya mambo, ndani yake tunafikiri kuna kikwazo, ndani yake tunawaza tutaweza kweli? Mbona kama jambo hili gumu? Mbona kama kuna kikwazo? Mbona kama haliwezekani? Unaweza ukawa na mpango mwema wa kuanzisha biashara, lakini ukifikiri ukasema nitapata wapi mtaji, tayari ni kikwazo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama ni mwanafunzi unafikiria kusoma masomo ya sayansi, lakini ukifikiria ni magumu, unasoma masomo ya sayansi itaweza kweli? Tayari ni kikwazo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unatamani kwenda mbele, lakini unaona kabisa kama ni pagumu, ninafikaje? Tayari ni kikwazo. Kwaya mnatamani kurekodi, mnasema mwaka huu uishi auishi, lazima turekodi, lakini mnafikiria tutapata wapi fedha? Tayari ni kikwazo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa katika maisha unaweza kukutana na vikwazo mbalimbali.
Unaweza kukutana na vizuizi mbalimbali, wewe mwenyewe ukaona kabisa hapa mimi siwezi kutoka, siwezi kufanikiwa. Kwa nini? Unahisi kuna kikwazo mbele. Ndivyo hata mama hawa waliona kabisa lengo lao ni jema, ni zuri, lakini tayari mbele yake au mbele yao waliona kikwazo. Kwa katika maisha ni kitu gani, kuna jiwe la namna gani linakuwa kikwazo katika maisha yako? Kama ni kijana, inawezekana unatamani kuoa, unatamani kuolewa, lakini ukitafakari unaona kwa nini siolewi, kwa nini sioi? Unaona kuna kikwazo ndani yake. Bwana Yesu Kristo anapofufuka, tunatamani katika siku ya leo aondoe vikwazo vyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana mama hawa wakiwa wanatafakari, wakiwa wanafikiri jiwe lile nani atakayeliondoa, Biblia inatuambia hivi, mstari ule wa 4. Mstari ule wa 4 anasema hata walipokwisha, hata walipotazama waliona kuwa lile jiwe limekwisha vingilishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wanafikiri tunafanyaje, lakini kwa sababu Kristo amefufuka, nguvu ya ufufuko wake inaondoa lile jiwe ambao wao walikuwa wanawaza na kufikiri tunaliondoaje, lakini wanapotazama hawaoni kikwazo, hawaoni jiwe, wanaona namna gani ambao wamefika mahali ambapo wanataka kufika kumwona Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo haijalishi katika maisha yako unatamani kwenda mbele, unatamani kufanya jambo fulani, unatamani kutoka hapo ulipo, unapotazama kikwazo, yuko Yesu anaweza kuondoa vikwazo vyote katika maisha yako. Yuko Yesu anaweza kuondoa vikwazo vyetu vyote katika maisha yetu. Kama wanawake hawa walikuwa wanawaza na kufikiri nani atakayetuondolea jiwe, lakini mbele wanakuta jiwe limeshaondolewa, nawe vikwazo viondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na anasema lilikuwa jiwe, sio jiwe tu. Anasema lilikuwa jiwe kubwa mno. Alikuwa jiwe dogo. Kwa hiyo haijalishi vikwazo vyako, haijalishi vikwazo vyako ni vikubwa kwa namna gani, au jiwe ambalo linakuzuia usiende mbele ni jiwe kubwa kwa kiasi gani, tunaamini katika Mungu hakuna ukubwa utakaoweza kukuzuia. Tunaamini katika Kristo hata kama jiwe ni kubwa kwa namna gani. Inawezekana kuna watu wamekuwekea jiwe ili usifanikiwe. Kuna watu wamekuwekea jiwe ili usiendelee. Kama ambavyo watu hawa waliweka jiwe kubwa mlangoni pa kaburi wakiamini huyu hata kama atafufuka hawezi kutoka. Lakini yuko Yesu ambaye anaondoa yote. Yuko Yesu ambaye ni nguvu yake ni zaidi ya jiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo haijalishi umewekewa jiwe kwa namna gani, ufeli, usiendelee mbele, usifanikiwe, usiolewe, lakini yuko Yesu anayeweza kuondoa yote. Yuko Yesu anaweza kuondoa vikwazo vyote katika maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo asema, mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.